Hello, hello wapendwa wangu, habari ya asubuhi. Natumai kila mmoja yuko salama, hata mimi niko mzima. Ila hii mambo sasa ya Senior Dave, kuna vitu haviendi sawa. Kuna mahali vitu haviendi sawa kabisa. Yaani ukikaa hivi nikiangalia vile vitu vinaenda, akiwarai, kuna vitu haviendi sawa. That is why mimi ninasema hii kazi sasa mahali imefikia haihitaji nguvu ya kupigana kimwili. Hii kazi sasa inahitaji ile nguvu ya kupigana spiritually. That is when hii mambo itafika mwisho. Anyway, kabla hatujaanza kuzungumza chochote, like hii video tafadhali, tuweze kusongea mbele sisi sote pamoja. Niko nataka kuingia kanisani, lakini nikasema hapa kuna kitu hapa lazima niweze kukizungumzia kidogo, maana ile life ya jana ya Senior Dave mimi naona imenikasirisha. Kuna venye ninasikia vibaya, moyo unauma sana ninapokaa nikimtazama DCI Njagi, haisemi nasikia vibaya sana. Mtu mwenye alikuwa vizuri, mtu mwenye alikuwa na afya zake, mtu mwenye alikuwa anapambana na kazi yake kisawasawa, lakini sasa hivi namuona madude kwa masikio, sijui nini, yuajiongeresha, amekuwa kama wazimu. We chorea, chorea, chorea mahali huko wewe chorea. Haya mambo yote ukayaleta wewe, na haya mambo yote unayafanya wewe. Let me tell you chorea, Mungu anakuona. God is seeing you and one day you will pay it all. Utalipa kila kitu na utakuja kuumia vibaya sana. By the way, kwako Senior Dave, mimi ile kitu yenye ninaona hapa sasa, by the way, tafuta yule pastor wa nguvu, lete na Pastor Joshua hapa, mlete na yule pastor mwingine yule mwenye alikuwa anaombea kwa Turkey, yule mwanamke, leta hao pastor hapa. And those pastors need to pray for Senior Dave, need to pray for DCI Njagi, for akina Champi and Elvis, na kila mtu hapa anahitaji maombi. Maana sasa mahali imefikia hii mambo si kawaida. It's not, yani si kawaida hivyo hivyo kama vile mtu anaweza akaangalia akasema ah, si wale walienda huko wakakunywa dawa za kulevya wakafanya nini. Anga kuna kitu zaidi ya kurasimishwa kutumia zile dawa za kulevya. Kuna kitu chorea anafanyia hawa watu. It's not normal. Angalia sasa Senior Dave, angalia DCI Njagi. DCI Njagi yeye alikuwa from the first day alikuwa amesema hapana, sitaki hizi dawa za kulevya, I don't want. Mpaka nikaona akina Elvis wanafuta halafu wanamfulisia. Yaani ni kama walienda wakamdunga hizi dawa kwa kirasmi akiwa yeye hataki. Sasa angalia saa goroka. Amekaa mwendo wa simu sasa. Jameni, watu wangu, kila mahali ulipo, mimi ninakuambia tafadhali, let us pray for senior, for DCI Njagi. Mahali popote alipo, manake I know Mungu anaweza kila kitu. Tukiintervene with the prayers, everything itakuwa sawa. Huyu chorea mwenye ako hapa anakaa kusumbua chake kimotoni. Na kuambia ukweli, kile kitendo ambacho kitamkuta, kile ambacho kitamfanyikia, hata yeye atakuja kulaumu na atakuja kujiona vile ako mjinga kweli kweli na yale yote ambaye ameyafanya. Manake sasa ile kitu anafanya hapa ni kutarget watu wa Senior Dave. Akiwapeleka kule kwake, ana make sure mwenye atamuuliza dawa za kulevya anamuuliza, mwenye anamfanya vile atamfanya tu. Manake ukumbuke DCI Njagi alikuwa amekataa ile mambo ya zile dawa za kulevya. Labda aliangalia akaona huyu mtu vile anakataa hizi, akamwendea kwa wachawi ama kwa waganga akamroga. Manake huwezi niambia ile ni kawaida.
Ingekuwa kama ukinywa zile dawa za kulevya mtu atagoroka njia kama ile, ndio manake akuje kutuambia hapa ati huyu jamaa wako naona kama hawezani na hizi vitu zetu. Huyu jamaa wako sijui nimpeleke Mathare. Huo ni uongo. Anadanganya. DCI Njagi sio hizo dawa ambazo wanatumia alipewa ndiye akawa hii njia yenye yako. Uongo. Akituambia eti ni dawa alimpatia hizo za kulevya mpaka akagoroka hivyo, huo ni urongo, totally uongo. Maana kama ni hivyo tungekuwa tumeona cases moja mbili ama tatu hivi mtu amekunywa hizo dawa within a short period of time na akagoroka njia kama ile. Na zile dawa unapotumia kugoroka hii eti umekuwa mwenda wazimu, si hivyo hivyo, si rahisi hivyo. Ni mtu mwenye ukisitumia unakaa tu ile venye uliona akina Chambe wanakaa. Kama hujadunga zile dawa unakaa kiwenda kisombi zombi hivi, na uwezi ukakaa ukafanya kazi vizuri ukariso ni vizuri bila hizo, utakuwa unatingisika kama yule jamaa wa jana. Lakini sasa akikuja hapa atuambie eti Njagi ametumia hizo ndiye akagoroka, huo ni uongo. That is why mimi ninasema hii vita saa hii it's more spiritual than physical. Hii si vita sasa ya kwenda kupigana mangumi na kwenda kushuti mtu na kufanya nini. No. Hii vita ni vita ya kupelekwa kwa Mungu. Wachungaji, mapastors wenye nguvu waombee mambo kama haya, ili huyu jamaa Chorea aweze kupatikana. Manake mimi naona the moment sasa ata target kumpata Senior Dave. You know, I'm just thinking kama ametarget hawa watu wote hivi, the moment atamtarget Senior Dave, atamgeuza nini? Atamfanya nini? Anaweza akamgeuza mwenda wazimu, anaweza akamuuliza hizo dawa za kulevya, anaweza akamfanyia nini? Niambie sasa, nani atakuwa na raha hapa kwa hii mtandao? Nani atakuwa na raha? Kila mtu atakuwa na huzuni, watu wengi watalia, sijui nini. Sasa kabla afanye hivyo, kabla aweze ku aim another target, we need to intervene with prayers. I'm telling you. Kila mtu pamoja mahali yuko, wewe ukiwa kule, ukiwa hapa, ukiwa wapi, ombea DCI Njagi. Na unapomwombea ukumbuke pia kutacha na kuombea huyu Chorea, ili hizo nguvu zenye ako nayo, kile chenye anafanya ashindwe kwa jina la Yesu. Na tukifanya hivyo, mtaona tu mambo yakiwa laini, mambo yakiwa smooth, kwa sababu hayuko peke yake. Huyu Chorea hayuko peke yake, kuna kitu ambacho anakifanya ambacho hatujajua. Nawe Senior Dave, sasa hivi mimi naona hivi, ulikuwa unataka kutafuta backup ya maaskari wengi iwezekanavyo, mpaka nikasikia Charles anakuambia tafuta kama watano hivi, mambo itakuwa nzuri. Lakini kwangu mimi nataka kukuambia hivi, badala kwanza ya kuendea maaskari, endea kwanza pastors. Tafuta mapastors wazuri hivi wenye nguvu, wenye wako na upako vizuri, uweke Charles. Kwanza kuna wale mapastors walienda kuomba ile wakati wa huko kwa kina DCI Fred, alikuwa ni Joshua na huyo mwenzake, alafu pia utafute yule pastor anaitwa Nancy, yule wa Trukei mwenye anawasaidianga sana sana. Tafuta huyo, weka na mwingine, hawa watu wakutane mahali waombe, alafu wakuje kwa studio they pray. Manake hii mambo sasa iko na uchawi mwingi kuliko ukweli. Na hata hizi vita ukitafuta maaskari uende ukapigane na maaskari, bado kuna njia watakuingililia na mambo itakuwa ni mbaya. That is why mimi nimeona it's high time, ni matime mazuri ya kutaimu hawa watu with prayers, waweze kushindwa hizo ngome zao za mwovu shetani zifunjwe funjwe na mambo iendelee vizuri. Lakini tusipofanya hivyo, mimi naona hapa mtandao kukinuka kabisa. Kile chenye ninaona kwa DCI Njagi, I'm seeing danger. Yaani ninaona kitu ingine mbaya ambacho sikutarajia. DCI Njagi, Mungu akusaidie mahali popote ulipo. I will pray for you personally, na ninaomba mafans mahali muko, you pray for this person. Tafadhali. Mungu awabariki. Happy Sabbath. Wacha mimi nielekee kanisani. Tutakutana baadaye baadaye. Niko. Muwe na siku njema.